Ni Mabula Kanyala.
Mzee, kwa umri wako usafiri huu wa baiskeli umeitumia kwa muda gani na una changamoto gani kwako?
Mimi kwa umri wangu huu basikeli, alivyosema bwana mdogo hapa, nimezaliwa kwenye familia ya basikeli. Kwa hiyo nimekuwa kama ni mazoea, siwezi kuchoka, siwezi kufanya nini. Nikiacha kuendesha basikeli naweza nikajisikia na umauma kidogo.
Watu wanasema kutumia baiskeli kunaweza kukufanya mwili uchoke sana. Wewe unasema usipotumia baiskeli unaweza ukahisi kuumwa. Kwa nini uhisi kuumwa wakati ni nguvu zaidi unatumia?
Kwa sababu hivyo ninavyoeleza mimi, mwili umeshaizoea hivyo. Kwa hiyo kuacha kutumia basikeli mpaka tena ukaanze kufikiria kwamba nianze kutumia kwenye chombo kingine cha moto, mpaka mazoea ya basikeli kwanza umesha yakata. Lakini kwa mimi nilivyozoea, siwezi kusema kwamba nimechoka, siwezi kusema kwamba mimi leo nalala naumwa, ni kawaida.
Labda utuambie changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa kwenye kuendesha baiskeli.
Kwenye changamoto ya basikeli tunakutana na mambo mengi. Unaweza ukampakiza mtu mkaenda sehemu fulani akaamua kukudhulumu, au anaweza akakudhuru ukakimbia, yeye akachukua basikeli. Lakini mengine mambo yote hayo waka tunamwachiaga Mungu.
Wewe ulishaifanya kazi ya kubeba abiria kutumia baiskeli kwa muda gani?
Mimi nimeshafanya, nilikuwa Tabora, nimefanya kama mwaka mmoja, nilikuwa napataka kwa shilingi 300 kwa kila siku. Yaani asubuhi ubebe kwa shilingi 300 kila abiria.
Kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi ukitumia usafiri wa baiskeli?
Kulingana na uzoefu wako sasa na wateja wako walivyokujua. Wengine wapo wanalala mpaka saa 2, wengine wapo mpaka wanapigiwa simu, wengine wapo wanakaaga kwenye maeneo, kwenye tuseme kwenye parking ya basikeli mpaka aje mteja apite. Wengine wapo tunapigiwa simu kama kitendawazi cha saizi, utandawazi wa saizi umeshaanza kuwa mtu ganagana anayeendesha ana simu, ana namba za wateja.
Kwa sasa hivi wewe umeangukia katika kutengeneza baiskeli au bado unaendelea na kazi yao?
Mimi saizi nimeshaangukia kutengeneza basikeli. Nimeshaona kwamba hii kazi nipumzike, nimefuata kwa kazi ya basikeli ya kuwa nachukua hela kidogo kidogo huku nimekaa.
Kwa hiyo sasa umri umeenda, umewaachia vijana wapige kazi.
Muni umeshaenda, nimeachia vijana wapige kazi na wenyewe. Ila akipatikana mteja kama basikeli ipo vizuri nampeleka narudi kwenye kazi yangu.
Kwa umri wako sasa hivi unaweza kumpeleka mteja kwenye kilomita 5, akikupa hela unaweza kumpeleka.
Yaani kwa umri wangu huu mimi hata kwenda paka kutoka hapa kwenda paka Mayombo na ukubali wa kwenda naye paka kule nalenda narudi. Kwa sababu nia ninayo.
Kitu ambacho kinachonishangaza, mnatumia nini kupata nguvu? Japo hapa brother alinielezea kuwa mnakula ugali, wali na makande. Ndio kitu ninachojiuliza, hizo ni nguvu pekee ambazo mnazozipata kutoka katika hivyo vyakula?
Basikeli kwanza, hatua ya kwanza, huwezi kuendesha basikeli hujala. Inatakiwa ule chakula cha kudumu, ugali. Ugali wa maharage au ugali wa mboga mboga. Kama bila ugali unaweza ukala wali wa maharage, ndio unapata nguvu. Yaani ukishiba huwezi kujisikia kwamba umeshachoka.